Asante. Ni kama mnavyoona huu mche sasa, tunapozungumzia ubora wa miche. Hapo ndo naomba Watanzania na wawekezaji kwenye kilimo cha zao la parachichi tuelewane vizuri hapo. Tunaposema ni vizuri kununua miche pengine ya kuanzia shilingi 3,000 mpaka 5,000 na kuendelea, ambayo kwamba kwanza moja iwe na ubora mzuri. Sasa mche kama huu mkulima amenunua huko nafikiri kwenye 1500 au 2000, amekuja kupanda hapa. Mpaka sasa hivi unavyoona una miezi miwili huko hapa. Na unavyoona huu mche kwa kweli ni dhaifu. Sasa kwamba utatoboa kwenye kipindi cha kiangazi utamaliza mwaka kama hajamwagilia, sina uhakika. Na inaweza kafa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini bado hata isipokufa akimwagilia, unaweza kuchukua miaka 3 mpaka 4 kuanza kuvuna. Kitu ambacho sisi tukipanda miche mizuri tunaanza kuvuna ndani ya miezi 6-7. Sasa huyu mtu ataanza kuvuna baada ya miaka 3 miaka 4. Hebu uone utofauti hapo, utofauti wa bei tu pengine 1500 na 5,000. Tofauti yake inakuwa ni kubwa sana kwa kweli. Kwa mimi nachoomba wakulima, unapotaka kufanya kilimo cha parachichi, kitu cha kwanza kabisa kikubwa ambacho tunataka kuzingatia wakulima ni kwenye miche, mbegu. Ukishakosea kwenye mbegu hapo, hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tujitahidi tununue miche ambayo inakuwa walao ina ubora, hata kama ina shilingi 3,000 iwe mizuri, hata kama ina shilingi 5,000 iwe mizuri. Lakini mche kama huu, wakulima wenzangu, sidhani kama hapa tutapata pesa mapema. Tutachelewa sana kwa kweli. Mche ni dhaifu na sidhani kama utapona, inaweza kufa. Sasa ukifa manake una kazi ya kurudia tena. Unajua Watanzania wengi utakuta pengine mara nyingi mtu anapenda kitu cha bei ndogo. Lakini kwenye swala la kilimo, hususan kilimo cha parachichi, kwa kweli mimi nawashauri wakulima wenzangu ili wapate mafanikio mazuri ya kilimo cha parachichi, hakuna sababu ya kununua miche dhaifu, hakuna sababu ya kununua miche midogo au ya bei ndogo. Kwa kweli changamoto zake zitakuwa ni kubwa sana. Utakuta uzalishaji sasa hivi umekuwa mkubwa sana wa miche kutokana na biashara imekuwa ni nzuri ya miche. Sasa watu wanazalisha miche tu, bora miche, hawafuati kiwango chochote. Na hapo ndo ndipo tunapofeli wakulima wengi kuzingatia ni kwenye swala la miche. Swala la mbegu ya kitu chochote unachofanya, hata kama iwe ni mahindi, ni mazao mengine, kitu cha kuzingatia cha kwanza ni mbegu. Ukishindwa kuzingatia kwenye mbegu, usitarajie kama vile kitakachoenda. Sisi tumeonyesha pale mfano mzuri, miche ina miezi 7 imeshazaa matunda. Maana yake nini? Maana yake kuanzia vile vikonyo ambavyo tulifanya grafting pale, vilikuwa ni vikonyo vilivyokomaa, ndio maana vimeleta yale matokeo. Kama vingekuwa vikukoma, maana yake yale matokeo msingeyaona. Sasa mche kama huu usitarajie kama tutapata matokeo. Utakuta watu wengine miche imewekwa tu barabarani, hamna cha elimu yoyote mtu anayopata juu ya kuinunua hiyo miche, anainunua miche barabarani na kwenda kupanda. Na hata isipokwenda kuzaa atakwenda kumuuliza nani? Kwa sababu amenunua tu barabarani hiyo miche. Kwa hiyo kuna vitu kwa kweli wakulima kwenye swala la zao la parachichi tunatakiwa kuvizingatia sana na tunatakiwa kuvichukulia userious. Sio tu umeikuta miche sehemu na nunua, hujui kizazi chake, hujafuatilia, hujapata elimu yoyote, hujui itaenda kuzaa au haitazaa, ni aina gani hujui. Lakini sisi miche yetu tutakuta wakati mwingine ipo kwenye kitalu ina maua. Sasa mche kama huu sijui kama utavuna mapema.